Grace Ng'ang'a.
Kwingineko, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa mshikamano kati ya mashirika ya kijamii na serikali katika jitihada za kuleta maendeleo nchini. Rais aliyezungumza alipoongoza maadhimisho ya 62 ya sherehe za Jamhuri alielezea awamu mpya marekebisho ambayo anayosema kwamba yatajenga upya taifa la Kenya na kusaidia kuafikia malengo ya kulipandisha hadhi. Rais Ruto alielezea kwamba serikali yake imebadilisha mengi, yakiangazia dhamira yake ya kuinua hadhi ya Kenya hadi katika nafasi ya kwanza ulimwenguni. Mwanahabari Daniel Kariuki ambaye tulihudhuria sherehe hizi na sasa anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto Ijumaa aliongoza taifa katika kuadhimisha siku ya Jamhuri mwaka huu, na kwa mara nyingine rais alichukua fursa kuelezea mpango wake mkubwa wa kuitoa Kenya kutoka nchi ya tatu ya ulimwengu hadi nchi ya kwanza.
Jameni wananchi, nchi yetu ya Kenya ni fire, si fire.
Rais akikashifu wapinzani ambao wamepinga malengo haya.
For too long, stagnation has returned in cycles. Negativity has been normalized, and too many have been asked to make peace with mediocrity.
Rais aliweka bayana mikakati ambayo itasaidia kutekeleza wazo hilo la kuimarisha hadhi ya Kenya, akitaka uungwaji mkono na Wakenya wote.
Kenya privatized major assets including Kenya Airways, KenGen, Kenya Re, and Safaricom. Yet the proceeds were absorbed into the budget, paying salaries and debts, leaving no enduring national assets behind.
Aidha, rais amesema serikali itachukua hatua inayofaa wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri na miundo mbinu, akisisitiza kuwa sheria za fedha za miundo msingi ndio mkakati utakaoendana na maendeleo ya nchi anayonuia kuyafanya.
Our goal is simple. For every shilling in the National Infrastructure Fund, we will attract 10 more shillings from long-term investors, including pension funds, sovereign partners, private equity funds, and development finance institutions, allowing us to develop without the constraints that come with debt and taxation.
Under your leadership, Mr. President, to firm up on that foundation and that hard work and expand on the empowerment and the socio economic liberty for the people of Kenya.
Our forebears won us political independence. It is the responsibility of our current generation of African leadership to win economic independence and prosperity for our people.
Ruto alisisitiza kwamba Kenya sasa imesimama katika wakati muhimu, ikiwa na fursa ya kuvunja mzunguko wa kihistoria na kufungua uwezo kamili wa nchi, huku akitaja kuwa hili halitawezekana bila changamoto za hapa na pale. Rais William Ruto ana imani kuwa atapandisha hadhi ya taifa la Kenya hadi nafasi ya kwanza na mpango wa shilingi trilioni 5, huku baraza la mawaziri likitarajiwa kufanya kikao siku ya Jumatatu. Je, rais ataafikia malengo haya? Daniel Kariuki, KTN, katika uga wa Nyayo, Nairobi.
Kwingineko, Rais William Ruto kwa mara nyingine aliongoza